Awali yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo salama na tunaendelea kuwa salama. Tumuombe pia endelee kutuweka salama katika siku ya leo ya mwisho ya maandalizi ya mchezo wetu wa kesho. Kiujumla tuko vizuri kwenye maandalizi. Katika wachezaji ambao tunaweza tukawakosa ni mchezaji mmoja tu ambaye alipata injury kwenye mechi na Tanzania Prison, Ismail Gambo. Wachezaji wengine wote wapo kwenye hali nzuri na mchezaji mwingine ambaye tutamkosa kwenye mechi Charles, kwa maana ya alikuwa kule ambapo hiyo timu ambayo tunakwenda kucheza nayo alitokea huko kwa mkopo. Wachezaji wengine wako tayari kwa maana ya kwenda kuwajibika kwa kazi ambayo ipo mbele yetu. Kiujumla tunatambua mchezo ambao tunakwenda kucheza ni mchezo mgumu sana, ni mchezo unahitaji kuweza kupata matokeo, lakini namna gani unaweza kupata matokeo katika mechi kama ile. Kujaribu kuangalia kucheza na timu ya Simba ni timu bora, ina wachezaji wazuri, ina staff nzuri, na kujaribu kuangalia wanataka kumaliza vizuri kwenye ligi kwa maana wasipoteze michezo ambayo imebaki, japokuwa labda target yao haikuwa vile ambavyo wao walitaka, lakini lazima tuwe na angalizo. Sisi kama KMC tumejiandaa, tuna uhitaji sana wa hizo pointi. Jinsi gani tufanye nini ambacho tufanye, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya kesho ili tuweze kupambana kuweza kupata point. Mechi ya kwanza tukafanya vizuri na ikapelekea mpaka kupoteza pointi kwa maana ya kufungwa goli nyingi, lakini kujaribu kuangalia, huwezi kukopi mechi kwa maana labda itakavyokuwa ilivyokuwa ile ya mwanzo ndio itakuwa ya sasa. Hapana. So sisi tumejiandaa kwa maana kwamba tunajua tulikosea nini, na kwa sasa jinsi Simba inavyocheza tunaangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukakabiliana nayo kwenye zoni zote tatu. Jaribu kuangalia ni nimesema ina wachezaji bora timu ya Simba kwa maana technical, tactical, ukiona kabisa muda wote kama utafanya makosa ya kujirudia basi wanaweza kukuadhibu zaidi ya hizo goli. Kwa maana sisi pamoja na bosi wetu Itima tunajaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kuzuia wakati hatuna mpira na jinsi gani tuweze kuwataki wakati tuna mpira. Lakini tunajaribu kuangalia kwenye zoni gani ambayo Simba watakuwa wako strong zaidi ili tuweze kuwa makini, na kwenye zoni gani ambao wao wanaweza kuwa pia wanafanya makosa ambayo sisi tunaweza tukayatumia. Tumekuwa na tahadhari katika sehemu zote hizo na tunajua kabisa ni mchezo mgumu kuweza kupambana ili kuweza kupata point, lakini inabaki plan na siri ya timu kujua kwamba jinsi gani itatumika siku ya kesho.
Asante mwalimu.
Tuko kwenye position nzuri. Kujaribu kuangalia, nimesema hapa mwanzo kwamba wenzetu wanacheza hawana pressure, kwa maana walikuwa na malengo ya kupata ubingwa lakini hawakupata, na sasa wapo kwenye nafasi tu ile ya pili. Jaribu kuangalia sisi na kwa tofauti na wao, sisi tuna uhitaji sana wa zile pointi ili tuweze kutoka kwenye zoni mbili. Inaweza kuwa zoni ya kuwa haupo kwenye ligi au kucheza playoff. Kwa hiyo tuna uhitaji mkubwa sana na tunajua kabisa ni mechi ngumu ngumu kabisa, ila uhitaji uko tofauti kwa maana ya wao watakuwa hatuwezi kujua kama watakuwa na malengo ya kusema labda watakuja wamerelax, sidhani kama itakuwa hivyo. Watakuwa wanataka kucheza ligi wamalize au kufanya vizuri, lakini wasimalize kwamba watakuwa wamepoteza mechi. Lakini sisi tuna uhitaji mkubwa, tuna pointi 32, nafasi sio nzuri kwetu. Tunahitaji kabisa kujitoa kwa maana kwamba ndio maana nimesema tumejiandaa mapema vizuri pamoja na wachezaji kujua jinsi gani tuweze kutumika. Walau kama tutakosa pointi tatu basi tupate pointi moja. Awali kwa maana ya technical tactical team ya Simba ukijaribu kuangalia inacheza ni solid team, maana ina attack kuanzia nyuma kwa maana ya build up mpaka kufika eneo ya katikati na kule mbele speed inakuwa kubwa zaidi. Sasa sisi pamoja na bosi wetu tutajua jinsi gani ya kwenda kukabiliana na hilo ili lisiweze kutokea, lakini hatutasema kwamba tutafanya hivi tutafanya hivi, kwa sababu ile inabaki ni siri ya club na wachezaji jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kutumika. Lakini tunajua kabisa tactical technical Simba ukijaribu kuangalia ni wachezaji ambao wako on top. Kwa hiyo ukifanya makosa yoyote sio tu muda ule, inaweza kuwa labda hata tumeanza hata zinaweza kafika dakika 20 15 tukaweza kumaintain, lakini inaweza kupatikana goli, kwa maana kama makosa yatakuwepo mengi katika zoni ile. Tunajaribu kuangalia, lakini kama timu itakuwa attack muda wote usitegemee kwamba wao hawatafanya makosa, hapana. Kwa maana sisi tunachunga tu kujiangalia kwamba yale makosa yetu sisi yasirudie, lakini wale wanaofanya na yao pia na sisi tuwe na ukomavu huo wa kuweza kuyatumia.
Asanteni kwanza ndugu wanahabari, habarini za saizi, na wasalimu kwa jina la KMC, na wote tuseme tunaanzia pale tulipoishia. Kesho tunakwenda kwenye mechi yetu muhimu sana, na ni mechi ambayo tutakuwa ugenini. Tunakwenda kucheza na Simba, ni timu nzuri, lakini kwa bahati mbaya mechi ya kesho itakuwa na ugumu sana kwa sababu Moja ya ugumu ni kwa sababu sasa hivi ukiuliza Simba mnatafuta nini kwenye ligi, ndio hii ya sasa hivi walokuja nakwambia ni special kwa ajili ya kwenda kumwaga mchezaji wao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajua hakikuwepo, ila kwa sababu wanajua kabisa kwamba msimu huu hawapo kwenye ubingwa, hawapo kwenye kitu chochote. Kwa hiyo ni lazima waje at least na tukio ambalo litawaface mashabiki zao kwa ajili ya kuja uwanjani. Mechi ya Mbeya City nilikuwepo, hakukuwa na watu kwa sababu walishakata tamaa. Yaani mashabiki zao ni watu ambao wana moyo mwepesi. Unajua ule utambi wa koroboi ule ndio mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni lazima waje na ajenda, kwa sababu sisi KMC sisi bado hatujamaliza ligi. Yaani tuna mechi 4 zimebakia mpaka sasa hivi. Tuna mechi na Simba, tuna mechi na Mbeya Kwanza, Biashara na Dodoma. Kwa hiyo sisi bado tupo kwenye ligi hii ya NBC na tuna kitu ambacho tunakitafuta. Tunachokitafuta ni kuhakikisha kwamba michezo yetu tunakwenda kufanya vizuri na mwisho wa siku tumalize katika nafasi nzuri. Hatushuki daraja mashabiki wa KMC na wala hatutocheza playoff. Kocha mkuu Thierry Hitimana ni kocha mzuri na ni kocha bora, ni kocha ambaye anajua vizuri nini ambacho amekifuata KMC kwa kushirikiana na benchi lake la ufundi. Ukija kwa viongozi wetu, mkurugenzi wetu Bi Hanifa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mwenyekiti wa bodi Songoro Mnyonge, mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Heri Misinga, ni watu ambao wapo kwenye timu. Hauwezi ukawakuta wanazula kwenye mitandao sasa hivi. Ajenda ya KMC sisi ni kumaliza ligi, kufanya vizuri kwenye michezo. Lakini hauwezi kukuta KMC sasa hivi tukakuletea ajenda nyingine yoyote, sio ya kumwaga nani, sio ya kufanya kitu gani. Kwetu hauwezi ukaikuta. Kwa hiyo mimi nisisitize mashabiki wa KMC, kesho tutakuwa ugenini kikanuni, lakini tutakuwa nyumbani kimchezo, yani namna ambavyo tutacheza. Anatengeneza Habibu za rejea kwamba tulifungwa goli 4. Yes, tulifungwa goli 4 kule Ali Hassan Mwinyi Tabora. Lakini ile ilikuwa ni Tabora na kesho tunakwenda kucheza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo msisite, yani na wala hata msishtuke. Sasa hivi hakuna kitu chochote ambacho Simba wanaweza wakaja nacho tofauti na hiyo ajenda ya kuaga mchezaji. Nadhani mechi itakayokuja kama watacheza nyumbani watakuja na ajenda nyingine, watakuja na ajenda nyingine. Lakini sisi KMC tusimame kwenye ajenda yetu ya kesho kuja kuwaonyesha mashabiki pira spana, pira kodi, pira mapato. Tuwaonyeshe Watanzania kwamba sisi ndio manispaa Kinondoni, sisi ndio Kino Boys, na sisi hapo kesho ndio watu wanakwenda kusema kabisa kwamba hii KMC kama ameanza mtacheza championship, hatutacheza. Wao kwa bahati mbaya hawatocheza, lakini sijajua, sitaki kuwatabiria sana wasije wakaanza kuniandamaini sasa wakaacha ajenda ya kumtambulisha mchezaji wakaanza na ajenda msemaji wa KMC katuambia hivi na hivi. Lakini kwa leo niishie hapo. Kikubwa na cha zaidi, kesho tuje kuwasapoti wachezaji wetu kwa ajili ya manispaa yetu ya Kinondoni, kwa ajili ya manufaa yetu sisi kama KMC. Asanteni sana.
Wazungumza na mashabiki KMC, lakini hujawaalika wa Simba au wa Simba utakiwaje?
Mashabiki wa Simba si naweza nikamwambia kwamba kwa sababu kwanza wana pressure. Unajua unapokwenda uwanjani kutazama timu yako, alafu unajua kabisa kwamba hakuna tunachokitafuta katika msimu huu, zaidi tunakwenda kukamilisha ratiba. Obviously lazima utakuwa na moyo mgumu. Ndio maana nimesema kwamba wana moyo ambao yani kama ule utambi wa koroboi, nadhani kuna watu ambao waliwahi kutumia. Sasa yani nafsi zao saizi ziko namna ile. Sasa sina cha kuambia zaidi kwamba muwe wakakamavu. Yani sio lazima kila msimu sijui eti nyinyi ndio mchukue, si ndio mfanye nini. Lazima mjifunze kupata na kukosa. Timu yako waige KMC. KMC kuna wakati sisi tunakuwa hatuna matokeo mazuri, lakini hata mtu mmoja huwezi ukaacha au ukamuona kwamba eti haisapoti timu. Anaisapoti, weza tumepata matokeo ama hatujapata. Kwa hiyo mimi niwaambie waige mashabiki wa KMC. Mashabiki wa KMC ni wasomi, ni educated. Yani ni watu ambao wanajua kwamba kwenye mpira leo kuna kupoteza, kesho kuna kufanya hivi. Yani huwa hawajajiandaa kwamba kila siku tutakuwa na shangwe. Lakini pia kitu kingine ambacho nawaambia, wajaribu pia kuwa na elimu kidogo. Mimi nadhani kuna haja ya kumshauri au nitazungumza au nitajaribu kumwambia DMO wetu pale Kinondoni, Laiza, kwamba tufanye mpango kwamba kwa sababu hawa tushajua wana shida kitu fulani, tuandae hata chanjo kwa ajili ya kuwarudisha kwenye ile hali yao ya kawaida ili.
Asante Christina.
KASI Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.